Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Mahakama ya juu zaidi imefichua idadi ya kura ambazo zilikatwa kutoka kwa kiongozi wa chama cha Azimio Raila Odinga na kuongezewa kwa kiongozi wa chama cha UDA William Ruto. Ripoti za tangazo la mahakama kuhusu baadhi ya kura ambazo zilichukuliwa kutoka kwa Raila Odinga na kupewa William Ruto katika kaunti ya Kericho zimeibuka leo. Kulingana na gazeti la The Nation Africa, mahakama ya juu zaidi ilitangaza kuwa William Ruto alipata kura moja ya kiongozi huyo wa ODM ambayo iliondolewa kwake. Kwa upande mwingine, ripoti kuhusu makosa yaliyofanywa na fomu 34As zimejitokeza. Kifungu hiki kinadai kuwa wafanyikazi wa tume ya IEBC walisoma vibaya fomu na kutumia fomu za pili ambazo zilikusudiwa kufungwa ndani ya sanduku la kura. Hakuna hitilafu za hesabu katika maeneo mengine yoyote ya kupigia kura. Katika hali hiyo, timu ilihakiki taarifa hizo ili kuhakikisha ni sahihi kwa kutafuta fomu namba 34A kitabu namba 1 ili kuhakikisha bado ipo katika uwajibikaji. Ripoti hiyo inaongeza kuwa baadhi ya maafisa wasimamizi walichanganya vitabu hivyo viwili kwa kuwa hawakufahamu na mchakato huo ambao ni maelezo yaliyoelezwa na baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi. Na basi ni hayo tu sasa hivi. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.